Asifiwe sana. Habari ya leo, naamini ni mzima, hata nami ni mzima. Nimeamka salama, nimelindwa. Nashukuru Bwana. Nikuendelea na safari, bado kirudi kidogo pale kwa Saudia, mama wa Saudia. Kuna siku tunaambiwa tuoshe vyombo, tusilaze vyombo chafu hapa, tunaosha tunaweka, ukija asubuhi vyombo vimejaa. Sasa nilishangaa mimi, watu hawa walikuwa wanakula saa ngapi? Nikauliza huyu mwenzangu, akaniambia wanakulanga usiku, kama kwamba hawakukula. Hiyo ni kitu kilinishangaza kwa sababu sisi huko kwetu ikifika saa 12 watu wakikula wanalala mpaka kesho, lakini hakuna mwenye anaamka usiku anaanza kukula tena. La pili, kuna siku mtoto akatoka nje kwenda kucheza, mama akatoka, mzee akatoka, hakutoka na slippers ama viatu vya nje. Mama akaangalia miguu yake, mtoto amechafuka. Akauliza huyo mzee, akamwambia huyo mzee, angalia huyo hata hafanyi usafi huku nje, angalia mtoto vile amechafuka mguu. Mzee akaanza kupiga kelele, kazi yako ni kazi gani? Mtoto anachafuka mguu kwa sababu hukuosha huku nje. Nilimaka, yaani mimi nitafanya kazi namna gani? Hivi nimechoka tangu asubuhi, hata sijaketi tena nitoke huko nije nioshe huko nje. Nilishindwa, nilikuwa hata siwezi kuosha nje kila siku, mimi naosha mara moja kwa wiki kwa sababu siwezani naye. Sasa nikiosha kila siku ni huwa mvua imenyesha, basi inabidi nitoe maji kila siku, lakini haikunyesha mvua, ni mimi nimwagilie maji nioshe. Mimi sioshi kila siku. Sasa huyu mama anapenda kunistaki kwa mzee kwa sababu yeye mwenyewe kungoromea hivi si hapendi, lakini vizuri ni wewe mzee akungoromee wewe, kwake ni furaha sana. Okay, tuachane na hiyo. Nilikuwa nimerudi kidogo hapa nyuma, nilikuwa nimesahau maana mengi yamepita. Sasa siku moja tulipokuja huko tulikuta wasichana watatu, Filipino mmoja na sisi Wakenya tulikuwa watatu, kwa hivyo sote tulikuwa wanne. Kwa hiyo nyumba ya dada huyu ambaye mama huyu ambaye ametuchukua sisi. Sasa nyumba hiyo ilikuwa na kazi nyingi. Nyumba ni kubwa, sitting room waweza kutembea mpaka huko na hujafika. Sofa set imejazwa, lakini kuna mahali hata hakuna sofa set. Kuna sofa set huku kwa wanaume, kuna sofa set huku kwa wadada na kuna maroom. Na hizo nyumba unatandika ukiwa unatandika vitanda unatandika sawa sawa na ukuta, maana wanaweka wallpaper. Sasa unachukua shiti imefanana na ukuta, ndio unatandika hiyo nyumba, unatandika kwa hiyo nyumba. Sasa mimi nikawa hiyo shida, hiyo maneno siwezani naye, kwa sababu sisi tulikuwa tunatandika tu, hata huko Saudia hakuna hiyo maneno ya hiyo. Hii huku sasa ndio watu ndio hali wa juu zaidi, yaani ni matajiri hao. Sasa tukang'ang'ana sasa na kazi. Mwenzetu alipomaliza mwezi mzima yeye aliondoka, hata hakungojea alipwe pesa zake. Sisi tulikaa, na tulipokaa, tulipomaliza mwezi hatukulipwa, mwezi wa pili hatukulipwa. Mwenzangu akaniambia ana miezi mitatu hajalipwa, mimi ni miezi miwili sijalipwa. Tukashangaa sasa itakuwaje? Basi huyo mwenzetu akaondoka, na sisi tulishangaa alienda vipi. Alikuwa anatumia simu yangu, nikaenda kutafuta namba yake kwa simu yangu, sikuikuta, aliifuta. Lakini simu yangu ina uwezo ya kunasa, hata kama ulifuta kuna mahali inajificha, baadaye itajirudisha yenyewe. Basi akapotea, tukatafuta hatukumuona. Siku ile simu ilirudisha namba yake, nikamwambia mwenzangu namba yake ndio hii. Tukajaribu kumtafuta kama yuko online, tukamkuta yuko online. Alikuwa atumii hiyo simu, ameiweka asije akapatikana mahali yuko. Basi tukakaa, tukaondoka hapa, tukaenda kwa baba, kwa mjomba yake. Alikosana na huyu mama kidogo, dada yake, akaenda kwa mjomba yake. Huko nako Nafanya tu kazi. Na siku hiyo akatuambia tupatie address yenu niende nikawatumia pesa. Mimi nikampatia mwenzangu akapatia, akaenda akatuma tu mwezi mmoja, na kila mtu huyo mwenzangu ana miezi 4, mimi na miezi 3. Akaenda akatumana mwezi mmoja tu. Sasa huyu mwenzangu akasema mimi shida hii nitaweza kweli, nina watoto na sina baba, watoto hawana baba, ni mimi ndio baba ndio mama, tena wanakaa Nairobi na nalipia hiyo nyumba, kweli nitakaa namna hii tena? Huyu mama alinichukua akiwa ananileta kwa kazi ya nurse, hakunileta kazi ya nyumbani. Sasa ananilipa pesa kidogo, mimi ananilipa mwezi mmoja, ingine amebaki nayo. Mimi nitarudi Kenya, nikaenda nika apply tena nije. Nikamwambia inaje urudi Kenya, wewe heri hata utoroke uende tu kwingine uendelee na maisha, lakini kurudi Kenya uende uapply ukuje tena utakuwa unapoteza maisha, itakuwa hali yako si nzuri. Kwa sababu hiyo maneno ya kutoroka mimi nilikuwa nimepata hiyo ujuzi kutokea huko Saudia. Sasa mimi nikaja nikapelekwa kwa dada yake tena mara ya pili. Nilienda nikafanya kazi, kulikuwa hakuna mtu, ni mimi tu peke yangu. Kazi ni nyingi hiyo mji, hizo nguo vile inavaliwa. Yaani kuna msichana mmoja anaenda hiyo nyumba ni ya polisi, mama polisi, baba polisi, watoto naye wamekuwa polisi. Msichana huyo ameolewa na anakaa hapo nyumbani, amezaa mtoto mmoja. Alipewa rumu hapo, akasemekana bwanake hawezi kukaa na yeye kwa sababu hawezi kukodisha nyumba kwa sababu hana pesa, na bwanake anafanya kwa airport. Anasema hana pesa za kukodisha nyumba. Sasa wakapewa nyumba wao wakikaa hapo. Basi nikawa nafanya kazi, nasikia kazi ni nzito. Hiyo mama na mtoto yake tayari kazi ni nyingi, alafu hao wengine nakwambia huwa nalala kama saa 7 ama saa 9 hivi, naamka saa 3 asubuhi, na naweza nikafanya kazi mchana yote hata mpaka jioni sijapumzika. Yani napumzika saa ile nakula, sijui nipike pasi, sijui nioshe nyumba, sijui nifanye nini, nioshe manguo, sijui niko jikoni. Akaja akaniambia nyumba usiwe unaosha kila siku, ukiosha leo, ukiona kesho iko safi usioshe, hata ukiona siku nyingine ya pili bado iko safi usioshe, achana na hiyo nyumba namna hiyo, fanya tu kazi ingine. Nakwambia huyo msichana sasa mwenye anaenda college, akienda asubuhi amevaa nguo, akitoka anafua anavaa ingine, anaenda jikoni anapika, akitoka anafua hiyo anavaa ingine, analala. Akiamka anatoa hiyo anavaa ingine, akienda kutembea anatoa hiyo anavaa ingine. Sasa hizo ni nguo 5. Akitoka huko tena atatoa hiyo anavaa ingine, hizo ni nguo 6. Tangu amke mtu asubuhi amevaa nguo 6. Basi hivyo kila siku na kila mtu ni hivyo. Kazi nyumba hiyo kufua, unafua mrundo saa yote, ikifika tu jioni ukienda kusanya mrundo ya manguo, na tena unaambiwa ufue vizuri, ufue sabuni mbili, yani ufue sabuni ya kwanza utupe, uweke maji ufue, utupe hiyo maji ufue tena, uweke tena sabuni nyingine ufue tena, uweke tena maji nyingine ufue. Sasa nashangaa hizi nguo zimevaliwa tu, hata haimalizi ni masaa 2 mtu anatoa. Ina uchafu gani hiyo ya kufua muda hiyo yote, kupoteza tu wakati. Mimi nilipoenda huko nilikuta Filipino anajaza manguo kwenye huyo hiyo bafu hiyo mama hata vile alikuwa afikingi, anaamini sana wa Filipino. Unakuta mabeseni, ana mabeseni makubwa makubwa ine zote amezijaza manguo, kama ni hizo top sababu amezijaza beseni zote ine. Hata wewe ukitaka kufua huna nafasi ya kufua. Mashini zingine zimejaa manguo, hiyo nayo ya dryer imejazwa. Na hapo huko amepumzika anaangalia simu yake. Sasa unashindwa utamwambia nini? Sasa wewe ukianza kufua, ukifua hata uanike, uende kuleta, waanza kupiga pasa na kuja kuchukua tena, anarudisha kwa maji, anaanza kufua. Yaani ni kufunja mtu moyo kiasi gani? Wewe umefua, umeanika tena, umeanika kwa jua, yeye amejaza huko kwa dryer manguo, amejaza kwenye mashini manguo. Wewe unajaribu kufua mashini moja upate ili uweze kutumia na wewe. Yeye tena anarudisha nguo kwa maji, na huko anaenda kuangalia simu yake. Ilikuwa ni shida, lakini alimaliza contract yake Akaenda, nikasema kwa nini alienda? Si angeendelea kukaa na kufanya huo usafi ambaye anaendelea kufanya, ambaye anajua ni mzuri, anafurahisha wakubwa yake. Sasa huyu mama mimi nililetwa huku kwa sababu huyu mwenzangu alikuwa anasema mimi sifanyi kazi vizuri. Huyu mama alisema mimi sifanyi kazi vizuri, anayefanya kazi na huyu mwenzangu, na nikaona sasa hii ni vita vingine. Afadhali nikaenda siku moja tulikuwa tumeenda huko, kulikuwa na party. Nikamwambia huyo mama dada yake, nitafutie mtu ambaye anaweza kununua hizi visa kutoka kwa huyu mama, amrudishie zile pesa, mimi nirudi kwake. Akasema sawa. Baadaye akampigia simu akamwelezea, akasema, akamwambia mwenzangu, huyu ni akitaka kitu hawezi kuniuliza mpaka aende akauliza dada yangu, tampeleka huko dada yake, kwa dada yangu afanye kazi. Ndio akanipeleka huko nikafanya kazi kama punda, nachoka. Alafu siku moja nilisima, kuna simu ya mezani saa yote unapigiwa unapokea. Sasa hiyo simu saa zingine uko huko kwa laundry unafua manguo, simu inaita. Saa zingine umeenda kuanika huko nguo, simu inaita. Ukija simu imeita na wewe huna habari. Ikipigwa tena ya pili ukishika wanaanza kutetesha, kwa nini simu inaita na upokei? Sasa nikashangaa. Nikawaambia sasa nilikuwa naanika nguo huko hata sijasikia simu. Hiyo simu zina kamba ndefu. Chukua wewe ukiweka hapo nje, wewe ukisikilizia hapo nje kama inaita. Sasa ikawa hiyo ni shida ingine. Kuna siku alinipigia simu mpaka nikasikia nimekwazika. Kuanzia saa 8 mpaka saa 7 ya usiku simu inaita tu. Nikijaribu kupiga pasi naitwa na simu, naenda napokea. Niletee kitu fulani, napeleka. Ukirudi kaanza kupiga pasi simu inaita, niletee kitu fulani. Yeye na msichana wake walinikalia siku hiyo kunipigia simu mpaka nikasema ina maana gani hii simu? Nikasema kama ningekuwa nina uwezo ningechukua hiyo simu nikaenda nikaitupa huko kwa mapera huko. Lakini kwa vile tu sina uwezo ni basi nikawa ndio nimenyamaza, sina la kufanya. Walinipigia simu siku hiyo nililala kusinywa. Alafu kuna siku nafanya kazi mpaka unasikia mwili hata sie wako kabisa. Umechoka, umechoka, umechoka. Alafu hizo pesa kuna siku hiyo nikalipwa 1,000. Anasema mimi nakulipa 1,000 kwa sababu dadangu alikuwa anakulipa 1,200 kwa sababu ulikuwa unapika. Lakini hapa upiki, kazi ni kufua tu na kufanya usafi. Na kunipa pesa nyingi ya nini? Akanilipa tu shilingi 1,000. Mimi nami hata sikukuwa na la kusema. Nikaangalia tu Mungu ndiye anaweza kunitetea. Sasa nitatetewa na nani? Matajiri wenyewe ndio hao. Alafu ya pili nikamwambia tumana mzigo yangu nyumbani, hata usinipatie. Hiyo mzigo hata haikutumana. Hiyo pesa mzigo nikarudishiwa huko kwa dada, nilirudisha tena huko kwa dada. Hapo nitakuja kuelezea vizuri baadaye. Tukarudishwa huko kwa dada. Nikaenda tena nikakaa huko miezi miwili sikulipwa. Na zile pesa ambaye ilikuwa nimewacha huko shilingi 1,000 mzigo itumana nyumbani haikutumana. Ikaletwa ikapewa tena huyo dada akashikilia hizo pesa, hakunipa hata leo inavyozungumza hakunipa. Hasa kwa ufupi, huyu mama alikuwa akinifanyisha kazi na anilipi. Siku moja akanipeleka kwa nyumba ya Suria. Akasema alikuwa anataka kunirudisha kwetu. Ikawa hii ugonjwa imetokezea. Ikawa airports imefungwa, hakuna ndege kuingia na hakuna ndege kutoka. Sasa akasema kwa sababu mimi sina haja na wewe, wacha nitakupeleka kwa mama mmoja huko Msuria. Nikakubali tu, nikapelekwa huko. Huko ndio nilifanya kazi kama ambaye ni mimi ni punda. Nyumba hiyo kelele haiishi. Alafu huyo kijana anafuta kitu inaitwa shisha, anafuta sigara, anakunywa pombe. Saa yote ni makelele tu, akipumzika yani hata akiwa anaitisha kama ni hiyo vitu vyake vya kuvutia sigara ni makelele. Alafu hii nyumba ya hao hawaweki carpet, carpet ni uchafu. Nyumba tu ni tiles tu namna hii. Unamwagilia maji, unaosha na ile raba, unatoa maji na ile raba. Basi hiyo maji na Clorox na sabuni, unatoa na raba, kisha unaosha na towel nyeupe kama mtoto mchanga. Basi kila siku asubuhi na jioni hivyo. Jikoni ni kidogo tu, lakini kila siku mpaka ufute, upange pange hiyo vitu vizuri. Ukufanya hivyo mama anakuja kutetesa.
Alafu chakula huko kulikuwa naye ni shida kukula. Afadhali kwa huyo mama yangu alikuwa anilipi pesa, lakini chakula ilikuwa ni nyingi, maziwa iko, mikate unakula, mayai iko kwa friji. Lakini huko huyu mama hata akipika chakula hatoi mpaka mtoto yake awe yuko hapo ndio akawe au peleke hiyo chakula mezani ale mpaka ashibe ndio wewe upate kula. Lakini si hivyo, hakuna kula, anaweka kwa friji. Hata kama huyu kijana hakukuja amelala huko huko, kwa sababu ni mtu alikuwa anapenda starehe yake na ana nyumba ingine huko ya kulala, na anapenda wanawake sana. Analala huko na huko hajakaa bure, amekula. Lakini wewe uko hapa nyumbani hata unakosa kula. Alafu hii nyumba unaambiwa kwa sababu kuna corona, unatakikana watu wakiingia, wageni wakiingia, wakitoka osha na Clorox. Watu wakiingia wakitoka osha na Clorox, na unaosha asubuhi na jioni, kuosha ni ile ile. Na huyo mama hataki wewe uoshe kama yaone, anataka wewe, ananiambia nilale mpaka saa 3 nioshe. Na hapo mahali mimi nalala hata si pazuri. Mattress ingine imelaliwa na watu mpaka imekauka kama ngozi ya ng'ombe. Ujaribu kulala hivi mbavu inakuuma. Nilitoa hiyo mattress nikaweka kando, nikawa natandika blanketi hapo chini nalalia. Afadhali hata kulala kwa mchanga kuliko kulala kwa simiti. Simiti inaumiza sana. Lakini nifanyeje? Sasa nilikaa hapo miezi 6, miezi 2 nilipwa, lakini nilipwa na dada mmoja alikuwa ameolewa hapo Morogoro. Akazaa na yeye watoto wawili wakatiforce. Wakaja wakarudiana kidogo wakati wa Ramadhani. Ramadhani ilipoisha wakakosana tena, wakawachana. Sasa akaniambia tumewachana kabisa. Nikauliza kwa nini na ni mimba moja? Tukasema mimba moja walitoka watatu, lakini mmoja alipita, wawili wako na watoto wako Moroko. Sawa, nitaki wacha achukue mwingine au huyu mwingine. Sasa huyu mama yake huyu kijana akaniambia nipatie namba yako ya simu, mimi nataka niende kwa dada yangu, watoto wamewachwa peke yao. Nikampa, akaenda. Akiwa akanipigia simu, habari ya huko nzuri, huyu ameenda. Nikamwambia hajaenda, yuko. Uko wapi? Wacha lini? Nikamwambia mimi bado niko tu. Kumbe amekimbia huyu akusanye vyombo. Naye huyu alipomaliza kukosana na huyu bwanake, walipigana sana, hata jicho iliharibika. Mimi nikaambiwa niende nikaoshe hii nyumba ya starehe. Kufika machupa makilasi imefunjwa, watu wao walikuwa wanapigania nini jamani? Magilasi, chupa za pombe zimefunjika, hiyo carpet imejaa magilasi, hata usipojihadhari waweza kukatwa. Nikasema jamani, maisha kumbe ni mazito jamani. Tukasaidiana naye kufanya usafi. Pia huyu amelala, jicho iliponea chupuchupu, hata hii jicho ingeumia. Sasa asubuhi alipoamka akatumana mtu wa supermarket amletee karatoni, akaletewa. Akaanza kupaki vitu vyake, akaniambia nisaidie kupaki, nataka niondoke. Nikamwambia uenda wapi? Akasema naenda kuishi peke yangu, sitaweza maisha kama hii. Akaondoka akaenda. Sasa mimi nikabaki na hao, walikuwa wanilipi na hao. Ikifika miezi 3 nikawauliza pesa zangu ziko wapi, tutakulipa hakuna neno. Ilipofika miezi 4 nikawauliza, wakasema tutakulipa hakuna shida. Nikawaambia sasa mtanilipa lini na pesa inaendelea kuwa nyingi? Haina shida, tutakulipa. Siku ile ya huyo mama, huyo mama sasa alisema ataniondoa, akasema huyo ataenda, watarudi Suria. Suria ni Syria. Akasema atarudi huko Suria. Kwa hivyo mimi hata niwache hapa, ataniondoa nipeleke kwa mji mwingine, alafu inshallah wakirudi tutakuwa pamoja. Lakini ni uongo tu, walikuwa wanapangia, wanaongea tu uongo. Basi wakaondoka. Huyo mama akaja sasa na ile sanduku yangu. Asa ndiye akaniambia tunaenda sahi kwa mama ingine. Nikamwambia tunaendaje na mimi sijalipa pesa yangu. Akasema nenda ukawaitisha. Nilipoenda kuitisha, we ni kama nimekanyaga moto. Hizo pesa zingine ulilipa ziko wapi? Kwa sababu mimi huyo mama alipokuja wakakula chakula hapo lunch hapo, akaniuliza, akaniambia mimi nimeleta nini, mzigo yako iko huko kwa gari. Nikasema sawa. Nikawa nafikiri ameleta ili nichukue nilete huko, kumbe ameleta aniondoe kabisa anipeleke kwingine.
Sasa huyo mama nikaja nikamwambia sasa mnaniondoaje bila pesa? We, ni kama nimekanyaka moto. Akaanza kumpigia kijana yake simu. Huyo amekuja akabisha mlango kama askari. Nikafungua, anasukuma mlango anataka kunifinya naye tena, kwa vile nilikuwa na viatu. Nikashangaa huyu ameniita huko nikafanya usafi. Saa hii amekuwa ni punda, asante zangu zenye ananipa ni mateke. Nimeenda kufanya usafi kwa nyumba yao, mastarehe inanuka kama ambaye ni mbuzi wanalala huko, hata si wanadamu wa kawaida. Alafu leo yeye anataka kunipiga. Utaondoka nyumba hii, hakuna haja ya kukaa tena nyumba hii. Ulikuwa na sasa huyo mama akamwambia, nimeangalia pesa zako hakuna. Saa ile alikuwa anamtumatuma, kumbe ako huko kwenye bagi yangu anaangalia pesa, na mimi nilikuwa nimeambiwa na ndugu moja, pesa zako usiwache kwa sanduku ama kwa mahali popote, huwa ukitembea na pesa zako, kwa sababu hawa watu hawaaminiki, wana roho chafu sana. Kwa hivyo heri ufunge hapo kwa sindilia, ukiondoka naye, ukilala unalala naye. Na nikawa nimefanya hivyo. Hasa siku hiyo huyo mama alikuja kuchokora hizo pesa hakuzikuta. Akaniuliza hizo pesa ziko wapi? Nikamwambia sasa niko naye mwenyewe. Tuonyeshe. Niwaonyeshe nini? Mlikuwa mnanilipa niwaonyeshe tena. Si mko na pesa zangu nyingi zenyewe na hamjanipatia. Mnipatia. Kumbe wewe unafanya mchezo, wewe tuonyeshe hiyo pesa. Wakaanza kunitetesha. Nikasema ni nini leo ndapigwa nini? Wacha huyo kijana atete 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 atete. Hizo pesa ni uonyeshe. Hizo pesa lazima uonyeshe. Nikamwambia siwaonyeshe. Na hata mimi wakati nilikuwa nimetumana pesa nyumbani, hata nilikuwa sina na sikutumia kutumana na hao, nilikuwa nimetuma tu na mtu mmoja wa huko kwetu Kenya. Sasa nilikuwa pesa niko nayo, nilikuwa niko na pesa za Saudia, maana nilikuwa bado niko na hizo pesa. Siku change zote wakati ule. Wakakuwa wakali sana. Yaani anapiga kelele kama ambaye amekosewa Mungu. Wewe unataka nikuitie polisi wewe? Mimi nakuitisha hizo pesa nilikulipa iko wapi? Nikasema kumbe huyo mtu aliniambia kuwa nitembee na pesa zangu, alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kumbe huyu mama amechokora sanduku yangu akakuta hakuna pesa na kuniambia nguo zingine iko wapi, na nguo zingine kwa nimeondoa nikapatia huyo mtu kwa sababu nilikuwa nataka kutoroka. Yaani hiyo mzigo isiwe mzigo mzito. We mama wacha atete. Aliteta mama hiyo siku hiyo. Sasa huyo madamu wangu alikuwa huko chini, akapigwa simu akaja, akasema onyesha hiyo pesa. Nikamwambia nilipotoka kwako hukuniambia nikuonyeshe pesa. Na wakati nilitoka kwa dada yako hakuniambia nionyeshe pesa. Kwa nini hao wanasema nionyeshe pesa? Ni akina nani hao? Mimi sitaki hiyo maneno. Pesa zangu wanazo, hawataki kunilipa. Lakini sasa hivi wananiambia niwaonyeshe pesa. Niwaonyeshe pesa za nini? Kwani hawajua? Si walinilipa 2,200. Sasa wanataka niwaonyeshe pesa zingine za kazi gani? Niwaonyeshe ya nini? Ikawa vita mkorogoro hapo. Akaniambia twende jikoni, akanionyeshe, nitawaambia. Nikaenda huko jikoni nikamwambia mama, sina haja na kuwaonyesha pesa ni zangu, wako na pesa zangu. Kwa hivyo mimi sina haja na kuwaonyesha. Nikawaambia mimi niko na shilingi 2,000. Huyu mama akaanza kuchafuka. Hata tulikuwa tunaenda sote huko kwa marafiki zangu, anafanya kazi huko kwa rafiki zangu, analipwa. Hizo huyu rafiki yangu alimlipa shilingi 100, maana kuna siku alimlipa 50, tukaja tukaenda tena akafanya akalipa 50, ako na hizo pesa. Huyu rafiki yangu pia akampatia shilingi 20, ako na hizo pesa. Nikasema si hiyo kazi mimi nilikuwa nikifanya, na hiyo pesa nikilipwa alikuwa anaiona na macho yake. Kwa nini hakusema siku hiyo nipe hizo pesa? Nisingempatia, na mimi aliyokuwa akifanya kazi ilikuwa ni mimi. Kwa nini sasa sasa anataka hizo pesa nimlipe? Siku hiyo niliona hii dunia kumbe iko na wenyewe jamani. Yaani mtu anakukorofisha tu na kukutukana tu na kukusomea tu kwa kitu ambaye ni chako, hata si ati umenyang'anya mtu ama umeibia mtu. Yaani hii dunia kumbe ina wenyewe kweli. Bali walisita kuongea, waliongea, wamenipokonya simu yangu, akadelete namba zangu zote. Nikasema jamani, Mungu wangu, kwa namba za watu wangu wote amedelete kwa nini huyu mtu? Hiyo simu yenye walikuwa wameninunulia wakanipokonya. Nikawaambia basi wache niwarudishie pesa hiyo simu mbaki nayo. Hapana, hii ilinunuliwa na bibi yangu, kwa hivyo siwezi kukupatia hii simu, lazima tubaki nayo.
Na hii roho ya ubaya mlionaye jamani, hawa watu kweli watamuona Mungu hawa wenye ubaya kiasi hii? Basi walinifanyia ubaya, lakini nilitoka sufuri, sikulipwa pesa nyumba hiyo, nilitoka 0%. Nikapelekwa kwa huyo askari mwingine tena, mama mwingine tena askari, nikaenda nikakaa huko mwezi mzima. Huyo naye alikuwa akinitumia kama umbwa, yani kama punda. Ye asubuhi anaondoka anaenda kazini, ananiacha nafua na ananiacha napiga pasi nguo. Ninapiga pasi nguo, ninapiga pasi nguo, ninapiga pasi nguo, nguo nzito nzito, nguo nyingi. Nikasema jamani, si kazi hii itaniua, hata nitafanya namna gani? Akiondoka akienda kazini, mimi nabaki nikipiga nguo pasi. Asubuhi mimi naamka namfungulia geti, yeye ameenda anaenda kazini, mimi narudi. Saa zingine naona tu haina haja ya kulala, nachukua nguo naanza kupiga pasi yenye ilikuwa imekauka, napika pasi na ama kwa sababu mama alisema yeye anaishi na mama yake, ana nyumba yake na yeye ana nyumba yake. Anasema kwa mama ufanye asubuhi, huku kwangu unafanya jioni. Sasa akiondoka mimi napiga nguo pasi, ama naenda kufanya huko kwa mama, nikimaliza naja kupiga nguo pasi. Mama aliniambia we, hata mimi sina watoto wadogo hapa, ni mimi peke yangu. Kwa hivyo ukifanya leo usafi, kesho usifanye usafi, acha namna hiyo, kesho kutwa ufanye. Na ukiona hata kesho kutwa ni safi usifanye. Lakini kwa huyu mama akaniambia hivi, lakini akana sheria zake lazima anitumie kama punda. Akawa ananiumiza naye na maneno hiyo ya kufanya kazi kama punda. Sasa ikafika sasa wakati ananituma, anajua unawaka huko kama moto, peleka hizo nguo za mwanangu ikapigwa pasi huko kwa laundry. Nachukua naenda, najua nilikuwa nimechomeka, najua mpaka nimekuwa mweusi. Naenda naye anatembelea gari naweza kupeleka, lakini mimi ninatembelea mguu, ananituma naenda napeleka, narudi narudisha. Sasa huyu mama alikuwa akikuja akifua nguo usiku, anafua usiku nguo, alikuwa akifua akianika, asubuhi mimi nachukua napiga pasi ikageuka. Akifua nguo mimi naenda nichukue nianike. Sasa atafua mpaka saa 6 ya usiku mpaka saa 7 mimi nachukua nikianika. Na saa yote kukupigiwa simu, nilikuwa nimenunuliwa simu ndogo, anapigia wewe simu saa yote, njoo uchukue takataka ukatupe, wanaota chakula kila siku. Njoo chukua takataka ukatupe kidogo, njoo ufanye hivi kidogo, mbona wewe huji hapa kufanya hivi kidogo, unaitwa kidogo, unaitwa. Alafu nilikuwa nasinywa sasa, ufanya kazi asubuhi kufika jioni ndio kazi inaanza upya, unaanza kufua, kuanika hizo nguo, kutuma huku na huku, na umechoka asubuhi ukipiga pasi, umesimama muda mrefu karibu masaa 6 unapiga tu pasi. Huyu mama naye ana msichana yake anafaa kama yeye pia, wanafaa wote, naye anafua nguo za mji mzima. 1 2 3 4 5 6, wao wako 6, kila mtu anafua kibwaka. Akifika yani ikifika kesho mrundo inafuliwa, ikifika kesho mrundo inafuliwa. Kwa hivyo kila siku napiga mrundo pasi, kila siku napiga mrundo pasi. Msichana analala, akiamka anavaa nguo, akitaka kutoka kwenda kwa nyanya yake anavaa nguo ingine, akikaa kaa huko kidogo anarudi nyumbani anabadilisha anavaa ingine, akikaa kidogo kabla saa 2 haijafika anabadilisha ingine. Ikifika kesho kikapu imejaa manguo. Na hawa watu ni wasafi kiasi gani? Mbona mimi hata wananishangaza. Sasa yote ni kubadilisha manguo na kufua saa yote. Nakwambia niliumia, niliona tena hapa ni mashaka mengine. Hata nitafanya namna gani? Mungu tu ni anisaidie. Nilikaa na hiyo hali kwa huyo mama. Sasa wenzangu nikawa nawajulisha hiyo hali niliona, akaambiwa unangojea nini? Si utoroke. Nikawaambia mimi nangojea kibali changu. Akasema hiyo si kitu, ni kitabu tu hiyo. Kwa nini uteseke? Toka, wenzako si wako wenye hawana. Wako wengi tu karibu 300, na hata wanaweza kujaza ndege nzima, kwa sababu ndege pengine nabeba kama watu 600, na wako wengi walikimbia wakasiacha. Wewe wanang'ang'ana na hiyo kitu tu mpaka upate.
Utateseka hapo. Nikawaambia waje nikae nivumilie mwaka mzima, kama naweza nikapata hicho kipande changu basi nitoke kwa hii nyumba. Ilishindikana. Nilijaribu kuvumilia, nikaona roho itatoka, heri nitoroke. Nilitoroka nikawawacha na hizo kazi zao. Mashetani si watu.